Picha za kipekee za CCTV tulizozipata huenda zikategua kitendawili cha mkasa wa moto wa Jumatatu usiku katika jengo hili la Malik Heights katika barabara ya Ngong hapa Nairobi. Abdirzak Yussuf, ambaye kwa mujibu wa polisi ndiye mshukiwa mkuu anayedaiwa kuanzisha moto huo kwa makusudi, anaendelea kusakwa na vyombo vya usalama. Hapa mtu anayedaiwa kuwa Abdirzak Adow anaonekana akiingia kwenye maegesho ya magari huku akibeba mtungi unaodaiwa kuwa na mafuta ya petroli. Kisha anaonekana kuelekea hadi katika gari aina ya Prado VX lenye thamani ya shilingi milioni 23 kisha kunyunyiza mafuta hayo. Punde si punde moto unawaka na kisha anatoweka. Abdirizak alikuwa wakala wa Al Husnain Motors Limited na duru zinatuarifu kuwa tofauti ziliibuka kati yake na wamiliki, jambo linalodhaniwa lilichangia kutokea kwa mkasa huo. Magari 69 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 700 yaliungua na kikubwa zaidi ni kwamba magari hayo yanadaiwa kutokatiwa bima. Hii leo wapelelezi walifanya msako nyumbani kwa mshukiwa huyo katika mitaa ya Kileleshwa na Eastleigh bila mafanikio. Polisi wametoa wito kwa yeyote mwenye habari kuhusu aliko kupiga ripoti katika kituo chochote karibu naye. Fatma Bugu, NTV.